Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Qala Allahu ta'ala fi muhkami tanzil ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, ikra wa rabbukal akram. Wakala Nabii sallallahu alaihi wasallam man jaaza ghazian fi sabilillahi faqad ghaza. Alhamdulillah, ikhwani, ndugu wapenzi watazamaji wa Koech Abubakar Da'wa katika Jamhuri ya Kenya. Alhamdulillah, tukiwa katika matembezi ya hapa na pale kuwalingania waja wa Allah katika mambo mema waweze kufuata yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anataka. Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Mwenyezi Mungu anatusifu katika lugha ya imani. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, katika hali kama hii leo tumetembea katika mji huu na tutasalimiana na baadhi ya watu, na katika hali ya kusalimiana salimiana, naona kuna baadhi ya kina mama hapa ambao kwamba tunaweza kusalimiana nao tujuane. Mama, ujambo? Habari ya kushinda? Ndio, usiniogope, mimi ni ndugu yako, mimi naitwa Abubakar. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Wanjiru.
Wanjiru ohoro wako? Okay, motion nako. Okay, mimi ni Abubakar, ni Muislamu na lengo ambalo kwamba limeleta katika maeneo haya ni kukutana na baadhi ya wanadamu wenzangu, ndugu zangu, kina dada zangu kama wewe, tuweze kujulishana, kwa maana leo sio Jumapili. Na je, leo ulikwenda kumwabudu Mungu? Sasa basi usiniogope, usiangalia unashiriki na kanisa gani? Wewe ni Mkatoliki. Asante sana. Sasa kuna PCA, kuna Full Gospel. Naye mama, hebu nimsalimie. Mama, ujambo?
Jambo baba.
Ndio, mimi ni Muislamu, naitwa Abubakar. Na wewe?
Na mimi naitwa Josephine.
Josephine, dini yako dini gani?
Dini yangu ni SDA Biwa.
SDA pia. SDA. Asante sana SDA. Sasa ulikuwa kanisani leo ama jana?
Jana.
Jana. Asante. Sijui kama uliombea taifa kutokana na janga hili la mvua ambalo kwamba tunalishuhudia kila sehemu.
Tuliomba kabisa, tuliweka magoti chini na kulilia Mungu.
Asante sana. Sasa wewe kama SDA, kanisa la Kisabato, Seventh Adventist Church. Asante. Na katika kanisa lenu je, mnaamini Mungu wangapi?
Mungu ni wawili, Mungu ni mmoja.
Na mimi nasikia mnasema kwamba kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Ni kweli ama si kweli?
Ni kweli.
Aha. Hebu nihesabie. Mungu Baba ni ya kwanza moja, si ndio? Mungu Mwana ni ya pili, si ndio? Mungu Roho ni wangapi?
Watatu.
Watatu. Kwa hivyo wewe una Mungu wangapi?
Watatu.
Watatu. Mungu anasema katika kitabu cha, anamwambia Musa katika mlima Sinai, anamwambia hakika mimi ndio Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Ni kweli si kweli?
Kwani wewe unaomba Muhammad ama unaomba nani?
Asante sana. Mama anauliza kama tunaomba Muhammad. Sisi tumuombe Muhammad. Muhammad is the last messenger. Muhammad ni mtume wa mwisho. Ametumwa na risala kwa ajili ya wanadamu wote. Unaona, eh? Muhammad si Mungu.
Nisionekane uso.
Muhammad si Mungu.
Oh, sisi tunaomba Mungu Baba.
Mungu Baba. Mungu Baba. Sasa Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho ni kitu kimoja ama ni tofauti?
Kimoja.
Ni kitu kimoja. Sasa hebu nikuulize. Tulipokuwa shule tulikuwa tunaambiwa 1 plus 1 plus 1 equals to 3. Ni kweli?
Ni kweli.
Lakini wewe ukiniambia 1 plus 1 plus 1 equals to 1, kumaanisha kwamba Mungu ni mtatu lakini ni mmoja.
Mungu ni mmoja.
Sasa huyu Mungu wako anaitwaje?
Ni Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Hebu ndio kidogo kijana, leta vitabu hapa kidogo nimsomee mama kitabu kimoja. Unaamini Biblia ama uamini?
Naamini.
Unaamini? Shikilia kidogo hapa. Kuna shida, kuna Biblia hapa. Wewe sio na wasiwasi mama. Unaamini Biblia? Unasema Mungu ni watatu, si ndio? Sasa angalia Mungu anamwambia Musa katika kitabu cha Kutoka 20 mstari wa kwanza. Unajua sisi tunaamini pia Biblia. Mungu anamwambia Mungu akanena maneno haya yote akasema, karibia karibia kijana, tukaribia karibia usikize maneno ya Mungu. Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Ukisikia Mungu anasema usiwe na miungu mingine isipokuwa mimi, ni wangapi?
Unajua wewe tunakuogopa. Saa ingine ndio utahesabu tu Muhammad.
Hapana. Sasa Muhammad tumwabudu. Angalia, ningependa sisi usituogope, sisi tuabudu Muhammad. Hii inaitwa Qur'ani, kitabu cha Uislamu. Hebu angalia 33:40 Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasemaje? Sisi kumwabudu Muhammad ni marufuku kwa Muislamu. Muhammad naye alikuwa akiabudu Mungu. Lakini wao wanaabudu Yesu, ajabu sana, na Yesu alikuwa akiabudu Mungu. Unaona 33:40 Mwenyezi Mungu anasema bismillahir rahmanir rahim. Unaona Muhammad Hapa tunaona sasa hapa, wewe ni mtu unasoma Muhammad si baba yoyote katika wanaume wenu, bali yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu na mwisho wa mitume. Yeye ni mtume wa nani?
Wa Mungu.
Na mwisho wa nani?
Wa kitume.
Wa mitume. Hakuna mtume mwingine. Kwa hivyo Muhammad katumwa. Unaona eh? Muhammad katumwa na nani?
Na Mungu.
Na Mungu. Kwa hivyo Muhammad akakuja hapa duniani na ujumbe aliyetumwa na nani?
Na Mungu.
Na Mungu. Na huu ujumbe wa Muhammad ambao kwamba alitumwa na Mungu ni ujumbe kwa watu wote. 758 Qur'an. Hebu sikiliza inavyosema. 751 758 Qur'an. Ningependa kuonesha mamangu mzuri, ukisilimu ukiwa Muislamu, Mungu akujalie uwe Muislamu. Unaona hapa 758. Sema ewe Nabii Muhammad. Sema ewe Nabii Kwa hivyo Muhammad ni nani?
Muhammad. Ni nabii
Nabii. Sema ewe Nabii Muhammad, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote. Kumbe Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa watu wote.
kwa Mungu.
Muhammad ametumwa kwa watu, na wewe ni mtu ama si mtu?
Kwa watu wote. Mimi ni mtu.
Kwa hivyo Muhammad ametumwa kwako pia, si kweli? Lakini Yesu hajatumwa kwako, Yesu ametumwa kwa Israeli peke yake.
Hapana.
Ndio hiyo kitabu hapa.
Hapana.
Sasa ndio hii hapa.
Tuma kwa watu wote.
Sikiza hapa, unaamini Biblia ama uamini? Sasa sikiza Mathayo 15:24.
Ninaamini.
Mathayo 15:24. Msomee mama yetu aweze kuona. Unaweza songea karibu kidogo ama uko sawa hapo? Songea karibu 15:24. 15:24 hapa. Sasa sikiza hapa. Unaona ile kitabu cha Mathayo inasema hivi 15:24. Kuja mama, kuja muangalilie, sija kasema tumesogea tu karibu. 15:24 na inasema, angalia hapa. 15:24 Yesu anasema, akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Yesu anasema alitumwa kwa watu wa Israeli peke yake. Unaona eh? Lakini Muhammad amesema ametumwa kwa watu.
Kwa watu wote.
Sasa wewe unasemaje? Unamfuata yule kwa mfano, unamfuata yule alitumwa kwa watu wachache ama kwa watu wengi?
Bwana, mimi nafuata Yesu.
Tumia mic, tumia mic tu, Unamfuata Yesu.
Mimi nafuata Yesu.
Na sasa Yesu amekukataa.
Siwezi kufuata Muhammad. Hata nikataa.
Amekukataa. Hebu msikie Yesu anasema aje?
Ananipenda bado.
Yesu anasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Ametumwa kwa watu gani?
Kwa hivyo sisi tumepotea.
Yesu anasema sio mimi. Angalia hapa. Yesu anasema hapa katika 15, Yesu anasema 15:24 Mathayo. Hebu sikiza hapa. 15 Yesu anasema hivi. Ndio unapata kwamba unaona kwamba Waislamu wanamfuata Mtume Muhammad na pia vile vile wanamwamini Yesu alikuwepo, wanamwamini Ibrahim, wanaamini mitume wote. Lakini unashangaa unaona bana Yesu anasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Sasa pia vile vile Yesu anasema katika 24 Mathayo hapa. Unaona eh? Sasa na wewe unasema ulienda kanisani jana, si kweli? Sasa 15:24 hapa Mathayo. Angalia hapa. 18 Yesu anasema ukisoma Yesu anasema 24:24 Mathayo. Yesu anasema hapa. Kitabu cha Biblia unakiamini mama? Unakiamini? Angalia hapa 24:24. Yesu anasema hivi. 24:24. Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo.
Kama nani?
Sasa si wewe ulikuwa wakati wa Yesu akiwa duniani? Si umetokea baada yake? Sasa ndio Yesu anasema baada yake watakuja wakristo wa nini?
Kwa uongo.
Unaona? Sasa mimi ninakushangaa kwa maana Yesu siku ya Sabato alikuwa anaingia msikitini. Wewe siku ya Sabato unaingia kanisani. Sasa tumfuate Yesu ama tumfuate nani?
Tunafuata Yesu
Yesu siku ya Sabato aliingia msikitini. Si unajua hivyo? Sinagogi. Sinagogi unajua ni nini?
kanisani.
Sinagogi si kanisa. Luka 4:14.
Sinagogi ni wapi?
Sinagogi ni msikiti.
Haya, hapana.
Ndio, uliza kila mtu atakwambia sinagogi ni msikiti.
Wewe unadanganya hapo.
Hapana, sikudanganya, ni kweli. Hebu nikuulize, Yesu siku moja alienda katika hekalu, si ni kweli? Alipoingia katika hekalu akapata watu wanauza na kununua katika hekalu. Akapindua meza za wabadili fedha na viti vyao, na akasema nyumba yangu itaitwa nyumba ya nini?
Ya Mungu.
Nyumba ya sala. Nyumba ya nini?
Ya sana.
Wakati huo Yesu anasema nyumba ya sala, amepindua nini na nini? Meza na nini?
Hapo sijui.
Amepindua meza, alipindua meza za ngoja nikuoneshe hapa.
Asante sana kijana.
Asante. Sasa asante sana. Sasa mama, ngoja kidogo, mimi nakukaribisha katika Uislamu. Unakaribishwa sana. Unakaribishwa sana. Asante sana. Kijana, vijana, habari zenu? Ndio. Unaitwa nani kijana?
Mimi ndo
Eh? Job. Sikiza kidogo bwana Job, mbona unakuwa mwoga namna hii? Eh? Sasa ngoja kidogo Job, nakuuliza unashiriki na kanisa gani? Mwadventista, Msabato. Asante. Ulikuwa jana kanisani ama leo? Jana. Asante, ubarikiwe sana. Karibu sana bwana. Sisi ni Waislamu na tunampenda Mwenyezi Mungu, tunampenda Mtume. Acha nimsalimie ndugu yangu mpendwa hapa, naona kidogo anafanya kazi. Ndugu yangu, jambo? Nafurahi kukuona ndugu yangu. Mimi naitwa Abubakar, unaitwa nani? Joseph. Asante sana bwana Joseph. Nimeona kidogo tuzungumze mambo mawili matatu, kwa maana sote tunajua ni wanadamu, na katika wanadamu tunatafuta njia ya uzima, si kweli? Joseph, unashiriki na kanisa gani hapa Kenya? Uendagi church. Ndio kwa maana hata leo Jumapili nimekuona huko mtaa, hujaenda kanisani, si kweli? Sasa sijui kama ushawahi kusikia ujumbe wa Uislamu. Je, umesikia wewe unavyosikia watu wasema Waislamu wanamwabudu nani? Waislamu wanaabudu Muhammad. Si kweli. Waislamu huwa hawamwabudu Muhammad, bali Muhammad ni messenger, ni mjumbe wa Mungu. Ushawahi kuona Qur'an? Kijana, niletee vitabu hapo, niletee Qur'an hiyo na hiyo vitabu vingine. Ingiza ndani ya neno pia na sanduku. Tushahama hapo. Hapo tumehama, tushatoka. Leta nipate kitabu kidogo. Ukiama unahama na vitu zetu zote, vitabu nini? Angalia hapa. Hii inaitwa Quran, the Holy Quran. Sasa hebu tuangalie kwanza Muhammad ni nani, kwa maana watu wengi wamedanganywa wakiambiwa kwamba Waislamu wao wanamwabudu Mungu wao anaitwa Muhammad, lakini si kweli. Hebu shikie kipaza sauti kidogo. 33 40. Naona hapa inasema Bismillahir Rahmanir Rahim, Muhammad si baba yoyote katika wanaume wenu. Yaani sija watu wakadai Muhammad ni baba kama vile Wakatoliki wanasema Pope na baba mtakatifu. Sasa Qur'an inasema Muhammad sio baba yoyote katika wanaume wenu, bali yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Ni mtume wa nani? Na mwisho wa mitume. Kwa hivyo siku nyingine ukisikia mtu anakuambia Waislamu wanamwabudu Muhammad, utamkataza, kwa maana utamwambia Waislamu walionyesha Qur'an na Qur'an inasema Muhammad ni nani? Mtume. Basi tukimaliza ndugu yangu ulisema ni John Joseph.
Joseph.
Sasa Joseph, unasemaje? Mimi nakukaribisha wewe katika Uislamu.
Maybe nikae nifikirie alafu nijue ni aje.
Eh? Unasemaje?
Nifikirie alafu nijue ni aje kama naweza kuja.
Okay, sijui kama unaweza kuwa na swali yote pengine ya kuuliza Uislamu kidogo.
Ah, kwa saa hii sina.
Sasa katika vitabu vya Mungu unaamini kitabu gani?
Ole Bible.
Eh?
Biblia.
Unaamini Biblia? Biblia tunao hapa kidogo, nikusomea aya mbili tatu alafu tuendelee. Sasa katika Biblia unasikia yaani katika Biblia wewe unavyojua Mungu ni ngapi?
Moja.
Mungu ni mmoja. Je, amewahi kuzaa?
Hiyo sijaisikia.
Si Mungu mzazi. Unajua kuna watu husema kwamba Mungu ni Mungu amemzaa, ana mwana.
Ah, Mungu hajai kuzaa.
Basi pia vile vile katika Uislamu tunasema Mwenyezi Mungu si mzazi, hakuzaa wala hakuzaliwa, na Mwenyezi Mungu yu peke yake katika ufalme wake, amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa na mwanadamu wala mwanadamu kumuona. Kwa hivyo ndio kwa maana tukasema kwamba leo tuwakaribisheni nyinyi katika Uislamu, na katika Uislamu na kitabu kizuri hapa, ningependa nikupatie kitabu kimoja. Kitabu kimoja. Na kuna kitabu hapo, tuone kitabu kimoja hapo. Patie kitabu kimoja. Basi kuna kitabu hapo kizuri, mimi nakupatia. Nakupatia utaenda kusoma kitabu hii. Inaitwa The Path of Islam, njia ya Uislamu. Utaweza kujua mengi kuhusu Uislamu. Sawa sawa. Kwa hivyo ushasikia Waislamu wanaabudu Mwenyezi Mungu mmoja. Waislamu hawamwabudu Mwenyezi Mungu, hawamshirikishi Mwenyezi Mungu na chochote. Kumshirikisha Mwenyezi Mungu ni kumwongezea Mungu waungu wengine. Kwa mfano, kusema kuna Mungu Baba au Mungu Mwana au Mungu Roho. Ama kusema Mungu ni watatu au wanne, basi hiyo ni katika kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Basi Waislamu wanasema Mwenyezi Mungu ni mmoja peke yake, hakuzaa wala hakuzaliwa na wala hana mfano wake. Sawa sawa ndugu yangu. Basi unapata kitabu hiyo usome, na siku kwamba utanini, unakaribishwa sana katika Uislamu. Sawa sawa. Asante sana. Acha ninazungumza, naona hapa kuna dada yetu mmoja, sijui tuzungumze naye kidogo. Dada, jambo.
Sijambo.
Muislamu? Eh?
Hapana.
Aha. Naona umejitanda, umejifunika kidogo, yani kitambaa chako kimefanya nifikirie wewe ni Muislamu. Wewe dini gani?
Mi ni Mkristo lakini natamaningi sana kuwa Kuingia katika hiyo dini ya Kiislamu.
Asante. Nini ambacho kwamba kimekuzuia usiingie katika Uislamu?
Labda tuseme ni masheria zao, sheria unajua kama Waislamu nasikia ati kuna sheria sijui mingi mingi, kama ati ukiingia msalani sijui unaingia na mguu ya kushoto.
Sheria kama gani? Mguu kushoto.
Sasa unajua si Wakristo hatunanga hizo sheria kama za kwenda choo, ati ukiamka unaoga mara 7.
Nani hakuna ukiamka asubuhi si ni kunawa tu uso na nawa, hakuna kuoga mara saba, hakuna kuoga mara saba. Hiyo ni katika mambo ambayo kwamba watu wengi propaganda za watu, lakini Uislamu unafundisha usafi. Unaona, yani ukiingia katika msalani ni vizuri kwenda na maji. Unaona, eh? Na pia vile vile hata Biblia imesema hivyo hivyo, watu wanapoenda msalani waende na maji. Swali lingine.
Swali lingine ni mbona ukitofautisha kati ya Waislamu na Wakristo, yani mi naona Waislamu wako na heshima sana kwa Wakristo, wako na heshima sana, alafu wamezingatia sana hiyo upande wa ya ibada, hivyo mambo mingi kujitawaza.
Ndio. Ibada. Okay. Okay, umewahi kusoma na Waislamu ama namna gani pengine, ama umekaa nao katika ploti moja au sehemu moja?
Mi naweza sema nimesoma na Waislamu, hata nilikuwa na marafiki Waislamu nikiwa katika primary na chuo kikuu pia high school.
Okay, sasa katika dini Uislamu ndio dini nyepesi zaidi. Mwenyezi Mungu anasema dini yusra, dini ni nyepesi. Na ukiangalia katika Uislamu na dini nyingine utapata Uislamu ndio dini yenye maadili mema. Unaona? Kwa mfano katika ukienda Uislamu, ukienda katika section ya ibada ama sehemu ya ibada, unapata kwamba kina mama ama wanawake watengwa kando na wanaume wanatengwa kando. Ni kweli ama si kweli?
Ni ukweli.
Kwa mfano tuchukulie mfano wa kanisani. Kanisani watu kaka katika mabenchi. Na siku hizi kina dada wa siku hizi wanasema my dress my choice. Yaani nguo yangu ndio chaguo langu. Unapata dada amekuvalia skirt imefika kwenye mapaja hapa, alafu pengine amevaa sijui anaita nini, sijui spaghetti, nguo kidogo hapa imeshikilia nini, alafu mgongo wazi.
Ndio hiyo sasa. Hii inaitwa mgongo wazi.
Hebu niambie kwa mfano, ndugu amekaa hapa, hii bench, ndugu amekaa hapa, dada amekaa hapa, alafu dada amevaa nguo imefika hapa, kiketi chini kidogo, ile nguo inarudi juu zaidi. Sasa je, yule kaka ambaye kwamba yuko karibu na wewe, je, atakuwa anasikiza mambo ya Mungu ama fikira zake zitaenda katika sehemu nyingine?
Kwa hakika mi naweza sema hata concentrate katika ibada.
Ndio.
Atakuwa tu anaangalia hiyo mapaja ya huyo msichana, yani anaanza kufikiria mambo zingine ambayo hairuhusiwi
Ndio. Katika jamii.
katika jamii.
Okay. Sasa dadangu, wewe kwa Muislamu ni hiari yako, haulazimishwi, ila kwamba Uislamu ndio dini ya haki, ndio dini ya Mwenyezi Mungu ambaye kwamba anaitambua. Kwa mfano Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'an, hii ndio the Holy Quran. Ushawahi kuona pengine?
Nishawahi kuona.
Sasa angalia Qur'an 3:85. 85 hapa Mwenyezi Mungu anasema 85. Mwenyezi Mungu anasema na anaitaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitaikubali kwake, naye akhera, yani siku ya mwisho, atakuwa katika watu wenye hasara kubwa kabisa. Kwa hivyo Mungu anawashauri watu ambao kwamba wako katika dini zingine tofauti na Uislamu. Amechagua dini, pengine ni Mkristo, wewe ni Judaism, wewe ni Buddhism. Mwenyezi Mungu anasema siku ya Kiyama utakuwa katika nini? Hasara.
Utakuwa katika hasara.
Je, wewe utakubali kuwa katika hasara?
Hapana, siwezi kubali hiyo hasara.
Kwa maana Mwenyezi Mungu anazidi kusema katika Qur'ani 3 mstari wake wa 19. Anasema hapa, angalia hapa. Mwenyezi Mungu anazungumzia hapa 3:19, anasema Bismillahir Rahmanir Rahim, bila shaka dini ya haki mbele Mwenyezi Mungu dini gani?
Dini ya haki.
Hebu soma hapo.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Unaona? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema bila shaka dini ya haki mbele yake dini gani?
Dini ya Uislamu.
Sasa wewe ukitaka dini ambayo kwamba itakuwa haina shaka, kwa mfano leo ukiangalia Uislamu, Wakristo leo wako madhehebu mangapi?
Madhehebu mingi sana.
Ndio. Juzi tumeona wengine kule Shakahola, watu wanaamrishwa kufunga mpaka wakufe, yani waende kwa muone Yesu. Unaona 2000 pia kulikuwa na dini nyingine ya Kikristo ambapo kwamba pia vile vile dini hiyo ilikuwa ni dini ambayo kwamba iliweza kusema kwamba kila mtu auze mali yake, dunia inakwisha, alafu wakampokea Yesu.
Kisha walipoingia katika sehemu moja ya ibada kama kanisa, wakachomewa ndani, wakiambiwa Yesu anakuja. Kumbe pesa zao zimekuliwa na mchungaji, yani mashamba yao yamechukuliwa na mchungaji kwa kuwadanganya kwamba wao wataona uzima wa milele kwa kuuza vitu vyao. Na unaona, na leo paka dunia inafanyaje? Inaendelea ama iendelee?
Dunia inaendelea bado.
Unaona inaendelea. Sasa unaona ndio Yesu anasema jihadharini na wachungaji ambao kwamba watakuwa wamevalia mavazi ya kondoo, kumbe ndani yao ni nani?
Mm. Ndani yao ni maumbwa mitu.
Mbwa mwitu.
Umbwa mwitu. Mm.
Sasa Uislamu umesema na mimi nakukaribisha katika Uislamu. Kuna kitabu kimoja pia hapo, nitolee kitabu kimoja hapo nimpe dada. Na kwa Muislamu si lazima tukupeleke uingie kwenye maji.
Mm.
Au Uislamu atuingize watu kwenye maji, ni kuamini tu Mwenyezi Mungu ni mmoja, Muhammad ni mtume wake. Kuna kitabu hapa inaitwa The Path of Islam.
The path. Hii inaitwa The Path of Islam, njia ya Uislamu.
Njia ya Uislamu. Sasa mimi nakukaribisha katika Uislamu. Sijui kama una swali yote ya kutuuliza kabla sijaamua kukusilimisha.
Sasa nilikuwa naulizaje katika sasa introduction ya kuingia Uislamu inategemea kama wazazi ama ulizaliwa kwa hiyo dini, kwa sababu mimi nimebatizwa katika kanisa.
Ndio.
Kanisa letu linaitwa ACK, inaitwa ACK, Anglican Church of Kenya.
SK. SK maana yake African Church of Anglican. Okay.
Na mimi nimebatizwa katika hiyo kanisa. Sasa nilikuwa nauliza kama nimebatizwa katika hiyo kanisa naweza itakuwa aje sasa nikiingia
Hakuna shida yoyote, wewe utasilimu. Kusilimu maana yake ni kusilimu, maana yake kujinyenyekeza ama kunyenyekea amri, sheria na hukumu za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wewe utasilimu. Baada ya kusilimu utafundishwa kuhusu Uislamu. Unaona, kwa maana unaposema wewe ni Anglican.
Anglican Church of Kenya,
Kwa hivyo ni ushirikiano wa Waingereza pamoja Waanglikana pamoja na Wakenya.
Waanglikana pamoja na Wakenya.
Je, ukienda kwa mfano wewe ukienda Europe wako kweli?
Ndio, naamini wako.
Hawako. Kwa maana sasa kwa mfano leo kuna baadhi ya madini mengine ni dini ya kikabila, ni dini ya makabila. Kwa mfano utapata kuna Wakorino. Wakorino ni kabila gani?
Wakikuyu?
Asante sana. Unaweza kupata Mjaluo hapo?
Hapana.
Legio Maria ama hao watu wa Legio Maria. Unaweza kupata pengine Legio Maria wa kabila gani?
Wajaluo?
Unaweza kupata Mkikuyu hapo?
Hawezi pata.
Asante. Lakini Uislamu ni dini ya watu.
Watu wote.
Kwa mfano mimi ni Kalenjin, ule ndugu yangu Mluya, ule Mbaluya, Msomali, wote utapata katika Uislamu. Uislamu si dini ya kubagua ati nini. Kwa mfano Waanglikana, tumesema ni Mwanglikana.
Ndio.
Je, uliwahi kushuhudia Bishop Robinson akimuoa mwenzake katika kanisa la Anglikana kule kwao?
Na
Au ushawahi yani Waanglikana wanafunga ndoa ya jinsia moja, ndoa ya mume na mume, mke na mke? Uliwahi kusikia?
sikusikia.
Basi kuna bishop mkubwa ndio Bishop Robinson alimuoa mwanaume mwenzake kwenye kanisa la Kianglikana.
Sina habari.
Wewe ulizia, soma, jaribu kuulizia. Unaona wameruhusu hii nini inaitwa ushoga. Yaani jinsia moja, watu wa jinsia moja kuweza kukaa pamoja na wakafungisha mpaka ndoa ndani ya kanisa.
Ndio, hiyo nimesikia hiyo sheria, nilisikia kwa rais wetu Ruto akipitisha hiyo inaitwa LGBTQ. Nilisikia Ruto akipitisha akasema ati wanaruhusiwa wanaume na wanaume kuoana, wanawake na wanawake kuoana. Na unaweza pata rais mwenyewe anasema hivyo, na unaweza pata labda hata yeye amejihusisha katika hizo tabia.
Sasa ndio unaona katika Uislamu kuna tabia kama hizo, ushasikia?
Sijawahi sikia. Wana nidhamu.
Mambo kama hayo katika Uislamu hakuna.
Ndio, ndio hiyo.
Unaona bana? Ndio kwa maana nikasema na wewe dadangu, jiunge na Uislamu mapema mapema, isije roho yako kwa kwenda hali ya kuwa bado hujakubali la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah maana yake hakuna Mungu mwingine anastahili kuabudiwa isipokuwa Mungu mmoja.
Ndio.
Lakini nyinyi katika Anglikana mnaabudu Mungu wangapi?
Naabudu
Je, ushasikia Yesu ni mwana wa Mungu kanisani?
wanasemaga hivyo Yesu ni mwana wa Mungu.
Je, mtoto wa nyoka huwa nani?
Mtoto wa nyoka ni nyoka.
Mtoto wa ng'ombe?
Ndama
Ndama ndio, lakini anakuwa ng'ombe ama huyo ndama anakuwa ng'ombe si ng'ombe?
anakuwa ng'ombe tu bado.
Na mtoto wa binadamu
Ni mtoto wa binadamu, binadamu tu.
anakuwa nani? Mtoto wa Mungu naye
Ni wa Mungu, anakuwa Mungu.
anakuwa nani? Kwa hivyo unakuwa na Mungu wangapi?
Mungu mmoja.
Mungu mmoja na mtoto wake anakuwa pia Mungu, mnakuwa na wangapi?
Wawili.
Sasa Mungu anakataza katika kitabu cha Biblia na Qur'ani ya kwamba usiabudu Mungu mwingine isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja peke yake.
Ndo hiyo sasa.
Sasa unasemaje? Na kukaribia katika Uislamu ni kusilimisha. Kusilimu ni kutaja maneno machache tu ya kwamba nimekubali ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, Muhammad ni mtume wake, Yesu ni mtume wake, Ibrahimu ni mtume wake, basi unakuwa ni Muislamu. Alafu kisha tutakupatia maagizo, vile utakuwa nini na nini, vile tutakuelekeza jinsi ya kukaa na watu, kuishi na watu. Uislamu unataka hivi, Uislamu unafundisha hivi. Kwa maana Uislamu ndio dini yenye maadili kama ulivyosema hapo awali.
Ndiyo, nakubali pia hiyo dini iko na nidhamu na iko na heshima zake.
Sasa wasemaje? Unamuaje? Uko tayari kuwa pamoja na sisi katika sehemu za ibada, tuende tunashirikiana katika ibada na Mwenyezi Mungu atazidi kuongoza na nini? Kwa maana tayari ulikuwa na nia kwa kutaka kuwa Muislamu, si ndio?
Nilikuwa na matamanio sana.
Lakini hujawahi kupata mtu mwenye kukuelekeza, kweli si kweli?
Ni ukweli, sijawahi pata mtu wa kunielekeza na kunipa moyo na kunipa motisha.
Ehe. Asante. Sasa karibu. Sasa leo tumekutana na ndugu zako hapa na tunakupa motisha na tunakuelekeza katika Uislamu, na wewe mwenyewe utafurahia, utasema kweli ulifuata dini ambayo kwamba Mungu anaabudiwa.
Yeah. Ndio hiyo sasa.
Sasa umeamuaje?
Mimi niko tayari.
Uko tayari? Asante sana. Sasa wewe kuwa Muislamu si jambo ambalo kwamba linaweza kuchukua muda. Ni wewe, tutarudia maneno machache nyuma yangu, sawa sawa?
Sawa.
Sema, angalia uko, sema ashhadu. Weka kidole chako hivi cha shahada kimoja.
Hivi.
Sema ashhadu
Ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullahi. Nakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja tu, Allah.
na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja tu, Allah. Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Isa Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Isa Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Tayari hapo ushakuwa Muislamu. Kuna neno gumu kweli, pengine umeona, mbona si mambo ni mepesi kabisa.
Ni mwepesi.
Sasa pengine watu walikuwa wanakudanganya na kuambia uko Muislamu hivi hivi, hapana. Sasa hiyo ndio kuwa Muislamu. Sasa kuanzia leo wewe umekuwa Muislamu, na kuanzia leo wewe yani ni kama mtoto amezaliwa sasa hivi, yani hauna dhambi hata chembe. Mungu anaanzisha ukurasa wako mpya. Yani sasa hivi wewe Mungu amekusamehe. Kama ulikuwa unaabudu pengine Mungu katika utatu ulikuwa haujui, Mungu leo amekutoa katika hilo. Mungu amekufutia madhambi yako sasa hivi. Wewe katika majina ya Kiislamu unapenda jina gani? Pengine katika majina ya Kiislamu tuna majina mengi ya kina dada, kuna Husna, kuna Fatuma, kuna Mariam, kuna Zainab, kuna Umm Kulthum, kuna Zaitun, kuna Zamzam, kuna Zuleha, kuna Aisha. Wewe unapenda katika majina ya Kiislamu unapenda gani?
Napenda niseme kwa hizo zenye umetaja ama
Ama ile yote penye ulikuwa unaota kabla huja nini? Ulisema mimi napenda kuitwa jina hii.
kuna inaitwaje? Anaitwa huyu mwenye anakuwaga anatangazaga Citizen.
Oh, umetangaza zile nani? Huyu bibi ya nani?
Bibi ya Hassan.
Lulu.
Lulu.
Lulu Hassan. Sasa unapenda jina Lulu wewe?
Mimi napenda Lulu.
Lulu, jina lako la nyumbani unaitwa jina la nyumbani?
Like,
La nyumbani tu jina, weka kabila yako, kabila haswa, kabila gani?
mimi ni Mkalenjin.
Mkalenjin. Asante sana. Hata mimi Mkalenjin. Sasa jina lako la Kalenjin unaitwaje?
Chelangat.
Chelangat. Asante sana. Sasa kama mimi naitwa Abubakar Koech. Unaona eh? Ama Koech. Sasa wewe utaitwa Lulu Chelangat. Lulu Chelangat. Na jina kama una jina tatu ya baba ama mzazi pia utaweka hapo mwisho hapo.
Lulu.
Lakini hapa Lulu inatangulia kwanza. Chelangat. Sasa nyumbani ni wapi hapa?
Ni Kapkures.
Kapkure siko juu. Vizuri sana. Sasa wewe